Yes bana, mambo vipi mtazamaji Njaro Media, sisi ni wakali wa update na kusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele, Bizmani na kwa mega safi kabisa. E bana, siku ya jana Oktoba 4 mwaka 2024 tasnia ilipata majonzi baada ya taarifa za mtangazaji nguli kupitia kipindi cha Mashamsham ya Wasafi FM kutangazwa kwamba amefariki dunia alipokuwa anapatiwa matibabu kupitia hospitali ya taifa Muhimbili. Mambo mengi sana amezungumzwa, lakini siku ya jana tumeona watu mbalimbali, marafiki, ndugu, jamaa wakituma salamu zao za pole kwa familia, lakini pia na ndugu jamaa wote ambao wameguswa na msiba ule pale. Sasa hapa nakwenda kupita na message mbili tatu kutoka kwa watu maarufu ambao siku ya jana alitumia ukurasa wao wa Instagram kwa ajili ya kuposti salamu zao za rambirambi, ambapo tunafahamu siku ya leo Oktoba 5 mwaka 2024 ndugu yetu, mwili wa ndugu yetu anamzungumzia Dida Shaibu utakwenda kupumzishwa kupitia makazi yake ya milele kupitia makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Sasa hapa naanza na msanii wa WCB Wasafi Mbosso Khan, ambapo yeye ameposti na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: msiba ni mawaidha ya ukumbusho kuwa sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu akusamee penye makosa yako na kuondoshe adhabu ya kaburi dada Dida. E bana, huu ni upande wa ujumbe wa Mbosso Khan Msherere, ambapo naye ameguswa na msiba huu hapa wa Dida Shaibu. Lakini pia mmiliki wa kituo cha EFM Majizo, yeye amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mwanahabari mwenzetu Hadija Shaibu maarufu kama Dida. Natoa pole kwa familia, ndugu jamaa, marafiki, wafanyakazi wote wa Wasafi Media na wote walioguswa na msiba huu mzito wa mwanahabari mwenzetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Bana, hapa ni kwa upande wa mmiliki wa EFM Majizo, ambapo naye ameguswa na taarifa za msiba huu hapa. Lakini pia tunaelekea kwa malkia mziki Bongo Flava Zuchu, ambapo yeye amepost ujumbe ambao unasomeka hivi: sisi sote marejeo yetu ni kwako wewe, basi tunaomba utuchukue kipindi uko razi nasi. Ya Rabi, mpe dada yetu kauli na umsamee mapungufu yake. Hakika sisi ndo sio wakamilifu, ukamilifu ni wa kwako peke yako ya Rabi. E bana, huu ni ujumbe wa msanii Zuchu, ambapo naye ameonekana kuguswa kwa asilimia kubwa kutokana na taarifa hizi hapa za kifo cha mwanadada Dida Shaibu. Lakini pia kuna ujumbe kutoka kwa mtangazaji ama mchambuzi kupitia kituo cha Crown FM Jemedari Saidi. Yeye amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: pumzika kwa amani shemeji yangu Dida wa Mchops, mke wa zamani wa kaka yangu Juma Mchopanga. E bana, huu ni kwa upande wa mtangazaji wa Crown TV. Sasa pia naelekea kwa upande wa Dulla Makabila. Dulla Makabila yeye ameandika ujumbe upi? Dulla Makabila ameandika kwamba nimeumia, nimeumia, nimeumia dadangu Dida umekufa da. E bana, ujumbe ni mingi sana kutoka kwa watu mbalimbali ambao wameguswa na tukio hili hapa la msiba wa Dida Shaibu, mtangazaji kupitia kipindi cha Mashamsham ya Wasafi Media, kipindi ambacho Dida ndiye alikuwa mtangazaji mkuu pale akiungana na Idris Kitaa, Juma Lokole, bila kumsahau Ankali Mambi. Moja ya kipindi ambacho kilikuwa na mapokezi makubwa sana mtaani, lakini ni kipindi ambacho kilikuwa kinasikilizwa maeneo mbalimbali kutokana na umaridadi na uhodari wa Dida Shaibu katika utangazaji wake. Tunafahamu Dida aliwahi kupita kupitia kituo cha Times FM kabla ya kuelekea Wasafi Media, na hadi umauti unamkuta Dida Shaibu alikuwa ni mtangazaji kupitia kituo cha Wasafi Media. E bana, sisi kama Njaro Media tunatanguliza salamu zetu za pole kwa ndugu jamaa, familia wa Wasafi Media kwa ujumla kutokana na kuondokewa na mtu wao muhimu kupitia tasnia. Bana, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Njaro Media Instagram, Njaro Media YouTube, Njaro Media TikTok, ili uweze kupata zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.